Shalom, Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Anayeongea hapa ni Eunice. Ni mara nyingine tena Bwana ametupa kibali katika kipindi hiki cha kuangusha ngome. Kama hujaangalia sehemu ya kwanza mpaka ya tatu, basi nakushauri ukaangalia, kuna kitu ambacho utajifunza katika kumwangusha Ibilisi. Haleluya. Tunaenda kuangalia silaha anazotumia adui kutuangusha sisi watakatifu wa Mungu katika vita. Haleluya. Tunataka kumwangusha lakini na yeye anapambana kutuangusha sisi. Sasa zipo silaha, tutaangalia silaha chache ambazo kwa ukubwa woga anatumia kuangusha watakatifu wa Mungu. Silaha ya kwanza ni woga. Ukisoma katika ile Isaya kitabu cha ile 41 mstari wa 10, neno la Bwana linasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Hilo ndilo neno la Bwana. Sasa woga, hofu, haya maneno yanafanya kazi kwa pamoja. Sehemu kadha wa kadha katika Biblia imeandikwa usiogope. Sasa katika safari ya wokovu, bila kujali ni jambo gani au ni nani amesimama mbele yako, hatutakiwi kuogopa, bali tuwe majasiri kama simba. Hii itakusaidia sana kumwangusha adui. Kwa hiyo silaha ya kwanza ni woga. Silaha ya pili anatumia uongo. Ukisoma katika Mambo ya Walawi ile sura ya 19 mstari wa 11, neno la Bwana linasema msiibe wala msidanganye wala msiambiane uongo. Hilo ndilo neno la Bwana. Unapojikuta tu unasema uongo, tayari hapo Ibilisi anakuwa anapata nafasi ya kukuangusha. Roho Mtakatifu ni mkweli. Sasa ukijiona unadanganya sana na hauoni kuwa ni hatari, tambua anguko lipo karibu. Silaha ya tatu ni majaribu. Ukisoma pale katika Yakobo ile sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka wa 14, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno la Bwana linasema mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Hilo ndilo neno la Bwana. Bwana Yesu Kristo alijaribiwa na tunaona kilichomsaidia kushinda jaribu ni neno la Mungu. Na sisi kama wanafunzi wa Bwana Yesu Kristo tutegemee kujaribiwa. Kitakachotusaidia ni neno la Mungu ambalo linatakiwa likae kwa wingi ndani mwetu katika hekima yote. Yupo mtumishi wa Mungu Ayubu, naona pale kuna majaribu makubwa alipitia. Ule ni mfano wa kuigwa, lakini mwisho wa siku aliyashinda majaribu. Aliyashinda kwa sababu kulikuwa na hekima ya neno la Mungu aliyokuwa nayo ndani yake, ndiyo iliyomsaidia. Kwa hiyo hapo ni kitu cha kujifunza. Tunapitia majaribu, lakini wengi wetu majaribu ambayo tunapitia hayajavuka haya majaribu ambayo alipitia mtumishi wa Mungu Ayubu. Haleluya. Silaha nyingine ni kiburi. Ukisoma katika ile Mithali sura ya 18 mstari wa 12, neno la Bwana linasema kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu hujivuna, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Hilo ndilo neno la Bwana. Kwenye vitabu vingine wametafsiri kwamba kabla ya kuanguka moyo wa mwanadamu hujivuna. Haleluya. Sasa inapotokea unaanza kujiona wewe ni bora kuliko wengine, hiyo ni dalili ya anguko. Omba Mungu akujaze unyenyekevu ili uweze kujishusha. Kwa hiyo hizo ni silaha nne ambazo Bwana leo anataka tuangalie, ambazo Ibilisi anatumia kwa ukubwa, hasa hii silaha ya kiburi. Watumishi wa Mungu, watoto wa Mungu, tumekuwa na viburi hiki kipindi cha mwisho. Yaani ukikuta tu kwa mfano umepewa karama, umepewa huduma fulani ipo inafanya vizuri, basi wewe hutaki kushauriwa, hutaki kusikiliza wengine, yaani hata Roho Mtakatifu hutaki kumsikiliza tena, unajiona uko juu, you are above. Kwa hiyo hiki kiburi kimewaangusha wengi na unakuta huduma nyingi zimekufa kwa sababu ya viburi. Haleluya. Tutaenda kumwomba Mungu kwa kuwa tupo katika kuangusha ngome, tutaenda kumwomba Mungu, Mungu atusaidie katika hivi vipengele vinne. Basi tutaingia mwimbo wa kuabudu kisha tutaendelea. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza?
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu hai, tunakuja mbele zako mfalme wa amani, kama ulivyotukusanya muda na wakati kama huu. Tunatambua sisi ni wenye dhambi, na tukisema tuna dhambi tunakufanya wewe kuwa mwongo, tunajidanganya bure. Baba, tunakuja tukiomba rehema na toba kwa dhambi zote tulizozifanya kwa maneno, kwa mawazo, kwa matendo. Ututakase Bwana kwa damu yako takatifu iliyomwagika pale msalabani Kalvari, ikatuoshe nafsi zetu, roho zetu, miili yetu, katuoshe kila uchafu, kila uharibifu katika mavazi yetu Baba, ukatutakase tukapate kuwa safi. Hata tunapoenda kuomba maombi haya Baba, ukajitwalia utukufu na tukapate kutakasika Baba, tukapokee sawa sawa na vile tunavyoamini katika jina la Yesu Kristo. Baba, uturehemu, utusamehe dhambi zetu zote Baba, kila mashtaka, kila ushahidi ambao umeletwa mbele zako juu ya dhambi tulizozitenda, tunakusanya kwa mkono wako uliotukuka, tunachoma moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukatusafishe kila viungo, ukaachilie nuru katika macho yetu, ukaachilie nuru katika mioyo yetu, ukaachilie nuru katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Damu yako kanyunyize katika kila milango yetu ya fahamu ikapate kufunguka sawa sawa na mapenzi yako. Damu yako ikatutakase viungo vyote katika jina la Yesu Kristo. Baba, tukapate kuwa safi katika jina la Yesu Kristo. Ukatakase vinywa vyetu, hata maneno haya Bwana yakawe moto, ukatuoshe, ukatusafishe hata fahamu zetu, ukasafishe kumbukumbu zetu, ukasafishe Bwana, tukapate kuwa safi mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukaturehemu Bwana majeshi, ukatusaidie tukapate kuwa waaminifu, ukatusaidie kuwa waoga wa kutenda dhambi, bali tuwe waaminifu katika kufanya haki katika jina la Yesu Kristo. Mungu, maana tunaweza yote katika wewe ututiaye nguvu. Utuwezeshe Bwana tukafanye haki, tukafanye mema, tukafanye vitu ambavyo Mungu ni mapendekezo mbele zako, ni mapenzi yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mkuu hai. Baba, ukatuvike silaha zako zote utosini unyayoni, ukatuwezeshe namna ya kuzitumia kwa wakati husika sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mkuu hai. Asante Bwana majeshi, kama tulivyojifunza Mungu silaha nne ambazo Ibilisi anazitumia kwa ukubwa. Baba, kama neno lako linavyosema usiogope, nasi umetuambia tuwe majasiri kama simba. Tunaomba Bwana utujaze ujasiri bila kujali situation yoyote tunayopitia. Tuwe majasiri Bwana katika kuifanya kazi yako katika safari ya wokovu. Ukatujaze ujasiri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mkuu hai, ukatujaza ujasiri, ukatuondolee kila pando la woga, kila woga ndani yetu, kwa kila mtakatifu wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukatuondolee chembe chembe zote, kila pando asolipanda Baba wa mbinguni, Baba litangolewa nawe. Baba, tunaomba unyoshe mkono wako kwa kila mmoja wetu, ukang'oe mapando yote ya woga, mapando yote ya hofu ndani yetu, ukang'oe, bali tujaze, ukatujaze ujasiri, ukatujaze ujasiri kama simba katika jina la Yesu Kristo, ukatujaze ujasiri kama simba katika jina la Yesu Kristo, ukatujaze ujasiri kama simba katika jina la Yesu Kristo. Tumekuwa ni watu wa kusema uongo Baba, ukatuondolee pando la uongo kama neno lako linavyosema, ndio yetu iwe ndio, sio yetu iwe sio. Baba, ukatusaidie Bwana, tuwe watu wa kusema kweli, maana kweli itatuweka huru Baba, katika jina la Yesu Kristo. Kila pando la uongo uliopandwa ndani yetu, katika vinywa vyetu, ukang'oe hayo mapando na kutupa kuzimu, ukang'oe kila chembechembe, kila mizizi iliyoanza kuchipuka, ukang'oe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ukang'oe katika vinywa vyetu, bali ukaweke neno lako katika vinywa vyetu, ukaweke kweli yako Bwana, ukaweke maneno yako ambayo Mungu tuweze kusema kweli katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mkuu hai, neno lako likae kwa wingi ndani mwetu. Tunaomba ukatujaze nguvu, kiu ya kusoma neno lako, kiu ya kusoma neno kwa kila mtakatifu wako. Tulisome neno lako, ukatupe hata maarifa ya neno lako tukapate kuelewa sawa sawa na vile ulivyokusudia. Ukatusaidie Bwana, ile kiu ya kuacha kusoma neno ambayo ilikuwa imeondoka, ukairejeshe Bwana kwa kila mmoja wapo, ukairejeshe kwa kila mmoja wetu, ukatujaze kiu ya kusoma neno lako, ukatusaidie Bwana tukapate kusoma hili neno litakayotusaidia katika majaribu tunayopitia katika jina la Yesu Kristo. Tazama, kiburi kimewaangusha wengi, kilimwangusha shetani Baba, nasi tunakataa iko kiburi. Yamkini yapo mapando ya kiburi ndani yetu Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakusihi ukaunyoshe mkono wako, ukang'oe mapando yote ya kiburi ndani yetu, ukang'oe mapando yote ya kujiinua ndani yetu, ukang'oe kiburi katika mioyo yetu, ukang'oe kiburi katika huduma zetu katika jina la Yesu Kristo. Bali ukatujaze na unyenyekevu, tunyenyekeane sisi kwa sisi kama neno lako linavyosema. Ukatusaidia unyenyekevu Baba, ukatumiminia unyenyekevu ndani yetu, ukatusaidia tuwe watu wa kujishusha katika jina la Yesu Kristo, maana hapo ndipo tutaweza kumshinda Ibilisi. Ukatuwezeshe Bwana, ukatujaze katika jina la Yesu Kristo unyenyekevu sawa sawa na mapenzi yako. Asante Bwana wa majeshi, asante Mfalme wa amani, asante hata kwa muda huu, asante kwa kutufundisha maarifa haya Sifa, heshima na utukufu zote na kurudishia wewe. Uinuliwe Bwana majeshi, uinuliwe mfalme amani, uinuliwe Bwana Yesu Kristo. Asante Baba, katika jina la Yesu Kristo. Tazama, tunafunga kila roho ya visasi na malipizi juu ya maombi haya katika jina la Yesu, juu ya kipindi hiki, juu ya kila mmoja ambaye ameshiriki. Tunafunga na kuseta kuzimu, bali tunafungulia milango ya ushindi, tunafungulia milango ya utukufu, tunafungulia milango ya amani, milango ya utakatifu katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia muhuri wa Roho Mtakatifu katika maombi haya. Nafunika video hii kwa damu ya Yesu Kristo, ninaomba na kuamini, amen.